Leo hii inaonekana kuna mwalimu anaingia katika hili darasa, na huyu mwalimu anaonekana ni mgeni, na hili darasa walikuwa wamejipanga vizuri zaidi kumkabili huyu mwalimu. Alipofungua mlango tu kuna kapu la maji ya moto lilianguka. Lilivyoanguka huyu mwalimu alilipush kwa nguvu, kwa sababu huyu mwalimu alikuwa ni mwalimu ambaye ana uwezo mkubwa wa kung fu. Wanafunzi wote walishangaa kwa sababu hili darasa ni darasa ambalo limeshindikana. Hakuna mwalimu yeyote ambaye anaweza. Na huyu mwalimu alikuja leo, unaambiwa alikuwa ni mwanajeshi na alikuwa amepigana vita vingi, ila leo hii alikuwa amechoka kutumikia jeshi, akaamua kwamba aende akafundishe. Na sio tu jeshi, huyu mwalimu anajua vizuri sana kung fu. Kwa wanafunzi leo amekuwa kama amejichanganya kwa mwalimu ambaye mjuaji. Na hili darasa unaambiwa ni darasa lililoshindikana. Zaidi ya walimu 800 wameshindwa kufundisha hili darasa na waliamua kuacha kazi ya ualimu. Sasa leo hii wanakutana na huyu kiboko ambaye ameletwa katika shule hii, na huyu kiboko anaitwa Donnie Yen, na kwa mara kwanza ndo amekuja darasani. Unaambiwa siku ya pili ilivyofuata alikuja kufundisha, akakuta wanafunzi wote kila mmoja yuko busy na kila kitu chake, yani mwingine anapika, wengine wanacheza, wengine wanachati. Alipoingia pale darasani akakuta kuna mwanafunzi mmoja amelala, akamwambia amka. Ndio mwanafunzi akaamka. Wanafunzi wote wakamuona, wakaanza kumwangalia mwalimu. Mwalimu akaanza kuandika jina lake kwa Kichina pale. Wanafunzi wakaanza kumcheka na kusema mbona hilo jina lako limekaa kama kuku vile. Wakawa wanamcheka na wanamtania sana, ila huyu mwalimu hakujali chochote kwa sababu alikuwa ni mwalimu mwenye uwezo mkubwa sana. Wakaanza kumpranki, kumpigia simu za uongo na ukweli, ili mradi tu kumpranki huyu mwalimu. Ila yeye hakujali kwa sababu yeye alishakuwa ni mwanajeshi. Akachukua balabendi na akachukua chaki, akasema ngoja wanafunzi naonyeshe kitu. Akapiga juu pale ambapo kuna pampu ya maji. Alipopiga tu pale wanafunzi wote walimwagikiwa na maji, yani wote walinyeshewa na maji. Afu yeye alitoa mwamvuli akajifunika, hakugusa hata tonye la maji, akawaambia karibuni darasa langu, hii ndio itakuwa darasa langu. Wanafunzi walianza kumwogopa huyu mwalimu kwa kuwa alikuwa ni mwalimu ambaye hazoeleki. Wanafunzi humu ndani walikuwa wana tabia za ajabu sana, wengine walikuwa wanavuta bangi, wengine walikuwa wanaendelea mambo yao, ila leo wamekutana na huyu kiboko yao. Siku ya pili akaja zake darasani akakuta wanafunzi bado hawaelewi elewi. Akaanza kuambia mimi leo nataka niwafundishe, kwa hiyo kama mtaki msitake mtasoma, ila leo hii bwana mimi nataka niwape ufree. Atayenijibu maswali yangu matatu nitamwacha afanye anachojisikia. Mimi na maswali matatu. Yule wa kwanza alikuwa ameshika sigara anataka avute. Akachukua ile sigara akasema hii sigara imeundwa na kitu gani? Yaani niambie hii sigara imetengenezwa na vitu gani? Mwanafunzi wa kwanza akanyosha akapatia majibu kusema kwamba vitu ambavyo vimetengeneza ile sigara. Wanafunzi wengine wote wakawa na staajabu. Yule mwanafunzi baada ya kupatia majibu alipewa uhuru wa kufanya chochote, akachukua gitaa lake akaanza kulipiga mbele ya darasa. Darasa zima linaonyewa wakawa wanataka na wao wafanye vile kwa kuwa yule mwanafunzi kapewa free. Kwa hiyo mwalimu akaanza kuelewana na hili darasa kwa sababu hili darasa lilikuwa ni la watukutu na huyu mwalimu naye alikuwa ni mtukutu. Kwa hiyo akawa anawafanyisha mambo tofauti tofauti. Hili darasa lote likajikuta linampenda huyu mwalimu na likaanza kumzoea huyu mwalimu hadi shule ikaanza kushangaa. Darasa lililoshindikana leo hii linaenjoy kufundishwa, hadi mkuu wa shule ambaye alikuwa anataka afunge shule yake kwa ajili ya hili darasa akajikuta kwamba naye mwenyewe amependa kwamba huyu mwalimu amefundishaje fundishaje. Unaambiwa vichwa vyote vilikuwa vinauma kwa kila mwalimu kwa sababu hakuna mwalimu aliyoliweza hili darasa. Na huyu mwalimu wa leo sio kwamba tu alikuwa anafundisha vizuri wanafunzi, ila baada ya darasani alikuwa anaenda hata kwa wazazi wao kuwapa vitu mbalimbali.